السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الطلبة الكرام، نواصل درسنا في شرح منظومة الحائية لابن أبي داود عليه رحمة الله، ونحن اليوم مع قول الناظم رحمة الله تعالى عليه: وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وليس بمولود, na Allah subhanahu wa ta'ala hajazaliwa. Walaysa biwalidin, wala Allah subhanahu wa ta'ala yeye sio mzazi. Walaysa lahu shibhun, wala hana anayefanana naye. Ta'ala almusabbahu, ametukuka mwenye kusabihiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno kwanza yanazungumzia tauhidullahi subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya ukiangalia ni ufahamu wa suratul Ikhlas, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kauli yake walaysa bimauludin ni mafhumu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala walam yulad, na kauli yake walaysa biwalidin ni mafhumu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid, na kauli yake walaysa lahu shibhun ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala walam yakun lahu kufuwan ahad. Aslan Qur'ani imegawanywa mara tatu. Zipo ayat katika Qur'ani ambazo ni ayat al-kauniyya, zinazungumzia tauhidullah subhanahu wa ta'ala wa ifraduhu fi ibadatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Hicho ni kigawanyo cha kwanza cha ayati za Qur'an. Halafu kuna ayat ahkam, aya ambazo zinazungumzia alhalal wal haram. Hurrimat alaykum ummahatukum wa uhilla lakum saydul albahri. Hizi ni ayat ambazo zinazungumzia ahkam. Na kigawanyo cha tatu cha Qur'ani ni ayat ambazo zinazungumzia tarikh kiujumla, sira za watu waliopita, mambo yajayo na akhbarul jannati wan nar. Ukiitizama Suratul Ikhlas imekusanya kigawanyo cha kwanza kizima, kile kinachozungumzia tauhidullahi subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Suratul Ikhlas kwa mwenye kuisoma anakuwa ni sawasawa na amesoma thuluthul Quran. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia maswahaba, ayajizu ahadukum an yaqraa thuluthal Quran, hivi je, anashindwa mmoja wenu nyinyi kuisoma theluthi ya Qur'ani fi lailatin, tena katika usiku mmoja tu? Fashaqqa dhalika alaihim waqalu, wakaona ni ngumu sana, kwa sababu theluthi ya Qur'ani ni juzuu 10, likawa hilo ni zito kwao. Waqalu, na wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayyuna wa ayyuna yutiqu dhalik, Na ni yupi katika sisi anayeliweza hilo ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, Allahu alwahid as-samad thuluthul Quran, akiwa anaashiria Surat al-Ikhlas ni theluthi ya nini? Ni theluthi ya Quran. Sasa ukitizama Suratul Ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul huwa Allahu ahad, yani huwa alwahid la sharika lahu fi rububiyyatihi wala fi ilahiyatihi wala fi asma'ihi wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika fi rububiyyatihi, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi rububiyatihi, katika Allah subhanahu wa ta'ala kuyaendesha mambo. Fala raziqa illa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah. Wala khaliqa illa Allah, wala hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala muhyi wala almumit illa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wala sharika lahu fi ilahiyati, Allah subhanahu wa ta'ala hana anayeshirikiana naye katika kuabudiwa. Fala yastahiqu alibadata illa Allah wahdahu la sharika lah. Alkadhalika la sharika lahu fi asma'ihi wa sifatihi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala sami'un basir, Allah anasikia na Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Allah ana masikio na Allah subhanahu wa ta'ala ana macho, lakini macho ya Allah subhanahu wa ta'ala si sawasawa na macho yako wewe. Kama ambavyo wewe una macho, sisimizi ana macho, mbuzi ana macho, panzi ana macho, nyoka ana macho, lakini vyote nilivyovitaja macho yake hayafanani. Hal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ana macho na macho yake laisa kamithlihi shay'un, hayako kama kitu chochote ambacho wewe umekiona, bali hata unachokifikiria. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu samad, ay alladhi tasmudu lahu alkhalaiqu wa tatlubu minhu hawaijaha. Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe wote wanamkusudia yeye na wote wanahitaji msaada kutoka kwake. Washirikina ilikuwa idha rakibu fi safina da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Washirikina walikuwa wakipanda katika meli au mashua zao wakiwa baharini, hapo ndio wanakumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, kwa sababu wana shida. Da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Na hii ndiyo maana ya Allahu samad, mtu awe na anachokiabudu chochote kile, lakini mara zote anapobanana na anakuwa ana haja, huwa anaacha vyote na kurudi kumuomba yule Allah subhanahu wa ta'ala wa haki. Qawluhu lam yalid, yani laysa lahu waladun, Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto. Wa hadha raddun ala almushrikina walyahud wan nasara, na hapa kuna rad kwa manasara, kwa sababu qalu almasih ibn Allah, wanasema ya kwamba Isa Yesu ni mtoto wa nani? Allah anasema lam yalid, hajazaa. Vile vile Mayahudi wanasema Uzair ibn Allah. Uzair ni nani? Ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia lam yalid, Allah subhanahu wa ta'ala hajazaa. Lakini vile vile waraddun ala almushrikina alladhina qalu almalaikatu banatullah. Washirikina walikuwa wanasema malaika kwanza wamewapa jinsia ni mabinti wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Fauzan, Waja'alu lillahi albanati wa hum yakrahunahun, washirikina wamejalia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mabinti na wao walikuwa wanawachukia mabinti. Qala ta'ala wayajaluna lillahi ma yakrahun, na wanambandikiza Allah subhanahu wa ta'ala aina ya watoto ambao wao wanawachukia. Fahum yakrahuna albanat fakaifa yaj'alunaha lillah. Qala ta'ala watasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna. Qala Allahu ta'ala waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha, wamewajalia malaika ambao wao malaika hao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wao ni mabinti. Yaquluna innahum banatullah, washirikina wanasema malaika ni mabinti wa Allah. Allah anauliza ashahidu khalqahum, hivi je wamewahi kuyatizama maumbile yao? Kwa sababu mimi nitakwambia wewe ni mwanamke kwa sababu ninayaona maumbile yako, nakwambia wewe ni mwanamume kwa sababu ninayaona maumbile yako. Hal kadhalika kwa wanyama, anasema huyu ng'ombe ni dume kwa sababu ninaona maumbile yake, hal kadhalika jike. Na ndiyo maana ni ngumu sana mimi na wewe, achana na malaika ambao hatuwaoni, sisimizi tu wako dhakar na untha. Lakini leo nikikwambia wewe niletee sisimizi jike, ni kazi sana kumpata, kwa sababu hautambui, pengine labda utumie vifaa, lakini hivi kwa macho ya kawaida hauwezi kuona. Sasa malaika ambao wapo katika alamul ghaib, ulimwengu wa ghaib ambao la yattali'uha illa Allah, hauoni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuja washirikina wanasema kwamba wale malaika, uongo wa kwanza wanasema ni wanawake, uongo wa pili wanasema ni mabinti wa nani? Allah anasema ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun, haya wanayoyasema yataandikwa na watakuja kuulizwa. Idhan falmushrikuna wasafu Allah bi anna lahu albanat wan-nasara wasafu Allah bi anna lahu waladan wa huwa almasih Isa ibn Maryam. Na uhalisia na ukweli anna Isa ibn Maryam huwa abdullahi wa rasuluhu. Qala ta'ala ala lisani Isa qala inni abdullah, anasema yeye mwenyewe mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, atani alkitaba waja'alani nabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi kitabu na Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi kuwa ni nani? Kuwa mimi ni nabii. Qauluhu walam yulad, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid walam yulad, hadha nafyun lishariki washabih. Katika hili Allah subhanahu wa ta'ala anakataa ushirika. Idh alwaladu sirru abihi, mtu anapokuwa na mtoto maana yake ameshirikiana na huyo mtoto katika vinasaba. Ndio maana wale hasa wanaotawala kwa utawala wa kifalme, hawi mtu mtawala isipokuwa mwenye nasaba na nini na utawala husika. Washabih, lakini vile vile mbwa anazaa mbwa, ng'ombe anazaa ng'ombe. Hivyo mnaposema Allah subhanahu wa ta'ala amezaliwa, maana yake kile kilichomzaa kinafanana na huyu aliyezaliwa. Anasema Sheikh Fauzan, lianna alwalada, kwa sababu kawaida ya mtoto shabihun liwalidi wa sharikun lah, anakuwa anafanana na baba yake, lakini vile vile anakuwa ameshirikiana naye. Lakini ukizitizama sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anasema huwa alghani, Allah subhanahu wa ta'ala yeye amejitosheleza, Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anavyo vyote vilivyoko mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala anavyo vyote vilivyoko ardhini. Haya yanamfanya Allah subhanahu wa ta'ala asiwi na haja na kuwa na mtoto, na ni dalili ya wazi kwamba hana mzazi. Idh lau angelikuwa ni mtoto wa mtu angekuwa anamilikiwa. Mtume anasema anta wa maluka liabika. Idhan fanafa Allahu subhanahu wa ta'ala annahu lam yulad. Na hapa nimalizie sharhi ya beti hii, na pengine ndiyo mwisho wa darsa yetu ya leo, kwa kutaja maneno ya Ibnul Qayyim Al-Jauzi rahmatullahi ta'ala alayhi. Ana mashairi yake marefu sana yanaitwa A'ubadul Masihu lana sual, enyi mnaomwabudu Yesu tujibuni maswali yetu. Kuna kipengele anasema waya ajaban liqabrin damma rabban, kwa sababu wao wanasema ya kwamba Yesu alisulubiwa msalabani, na baada ya kusulubiwa msalabani akafanya nini? Akazikwa siku tatu, si ndio hivyo? Na wanasema ya kwamba Yesu ni mtoto wa nani? Wa Maryam. Na huo ni ukweli, lakini wao wanasema yeye ni nani? Ndiye Mungu mwenyewe. Sasa Ibnul Qayyim katika kuwashangaa anasema wa ya ajaban liqabrin damma rabban, ni ajabu iliyoje la kaburi ambalo dhamma rabban, limemfukia Mungu wake. Wa ajabu minhu, na linalostaajabisha zaidi, batnun qad hawahu, ni tumbo ambalo ndani yake amekaa huyo Mungu. Aqama hunaka tis'an min shuhurin, hivi amekaa ndani ya tumbo hilo miezi 9. Lada dhulumat, tena katika tumbo lenye giza. Min haidhin ghidhahu, na hedhi ndiyo chakula chake. Washaqqa alfarja, na akaupasua uchi wakati anazaliwa. Mauludan saghiran, tena amezaliwa akiwa ni kichanga. Dhaifan, dhaifu. Fatihan lithadi fahu, anaufungua mdomo wake ili anyonye. Wayakulu, anakula. Thumma yashrabu, kisha anakunywa. Thumma yati billazimi dhaka, hal hadha ilahu, kisha anakuja na lile la lazima, kwa sababu mtu akila na kunywa lazima ataenda chooni. Anasema thumma yati billazimi dhaka, kisha anakwenda chooni kwa haja kubwa au ndogo. Hal hadha ilahu, hivi kweli kuna Mungu wa design hii? Taala Allahu an ifki nasara, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na uongo na uzushi wa manasara. Sayusalu kulluhum amma iftarahu, na wote watakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya huu uongo waliomzulia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uhalisia wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu ahad, yuko peke yake, wa pekee. Allahu samad, yeye ndiye mkusudiwa. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, wala hajazaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana hata mmoja anayefanana naye. Na huo ndio mwisho wa darasa letu. Tufungue mlango wa maswali kama yanapatikana.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.